Union Territory. Well, welcome on board, and Millicent Randa is joining us on the sign language interpretation this afternoon. We kickstart this bulletin on a sad note. 8 people have died and another one is fighting for his life following a tragic early morning crash along the Mwea Embu Highway in Kirinyaga County. The deadly collision occurred at Murubura when a lorry crashed into a tuk-tuk carrying farm workers heading to a rice field. 8 victims died on the spot, including passengers from the tuk-tuk and a passenger in the lorry. The incident has sparked outrage among local residents who are now accusing authorities of neglecting the hazardous road. They are demanding immediate repairs and speed bumps to prevent further loss of life.
Ambapo lori imeweza kugongana kichwa kwa kichwa na tuk-tuk ambayo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 9 na wakaweza kuangamia wote. Inasemekana kwamba ilikuwa inajaribu kupotelea mashimo ambayo ilikatwa kwa barabara wakati barabara ilikuwa inafanyiwa ujenzi, na hapo hapo tukaweza kupoteza zaidi ya watu ama ya mioyo 9.
Na kuna kijana mmoja mwenye amepata accident, amegongwa akipita, alikuwa anaenda kazi nice.
Akienda kazi nice.
So tunaomba serikali ishikilie hiyo familia, na pia kulingana na venye hiyo lori ilitupa mwelekeo, ni kama hiyo driver alikuwa amelala juu ametupa mwelekeo akagonga hiyo tuk-tuk kisha ikaraliwa.
Wenzetu wanaenda.
Bana bana,
Sasa hii ni tuk-tuk. Imeua mama ya mtu, watoto wa mtu, baba ya mtu. Cheki, hii njia inaenda kwa kina Kediki. Hii ni mashimo hapa. Tumepoteza watu na tumekasidika. Tokuaga wa muthenya, gari za miraa zinatuua. Sasa hizi ni malori sasa.
Hii barabara yetu ni mbaya sana, mashimo imejaa huku, bumps hakuna, watujengee hata kama ni highway bana.